Haleluya. Haleluya. Namshukuru Mungu tulikuwa na neno ambalo tulikuwa tunajifunza kuanzia Jumapili iliyopita ni alignment in prayers. Nasema mlinganyo katika maombi. Naamini Kiswahili changu kipo sahihi. Si ndio eh? Mlinganyo katika nini? Maombi. Na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa neno la leo. Naomba Bwana maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali machoni pako. Ninapozungumza Bwana, naomba wewe ukazungumze na kanisa lako. Bwana, sio kwa akili wala sio kwa ufahamu. Maneno yetu ya kutoka ya kuwa maneno ya ushawishi ili kuleta matokeo yote, lakini Bwana tunataka yatoke kwa nguvu na uweza, maana injili ni nguvu yako iletao wokovu. Kila anayesikia leo akaokolewe kutoka hatua moja akapelekwe hatua nyingine. Katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba, amen. Kwa hiyo nilianza kuongea kupitia Yakobo 1 Yakobo 4 samani, mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nilikuwa nimekaa hapo na nikazungumza kwamba kwa nini watu wakiomba hawaoni matokeo. Biblia inasema vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Tamaa, tukaiongelea tamaa ndio inayosababisha maombi hayajibiwi. Unaomba kweli, lakini kwa sababu kuna kitu kinaitwa tamaa. Na nikawapa mfano wa Ana ambavyo alienda hekaluni na kuomba. Baba nipatie mtoto, wakina Penina, wakina nini, malalamiko kwa mume, malalamiko kila eneo. Mungu hakuwahi kuinua sauti yake. Lakini siku alipokuja akaelevuka kutoka kwenye ile hali ya kuwa na tamaa ya vitu vyake mwenyewe, akamwambia Bwana, ukinipa japo mtoto wa kiume nitakupatia awe kuhani. Mungu akasema sasa umeongea. Bwana akajibu, majira kama haya mwakani utakuwa na mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Alipotoka kwenye ubinafsi wa kutaka kitu kwa ajili ya kujitetea, nikasema unataka uwe mtu mkubwa ili iweje? Unataka uwe na nyumba kubwa ili iweje? Unataka uwe na gari kubwa la thamani ili iweje? Sio vibaya kutamani vitu vikubwa na vizuri, na sisi ni matajiri na wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Ni haki yetu kutembea hapo, ila mlengo wa moyo wako, kwa nini unakitaka hicho kitu, ndio kinasababisha ukiomba upate au ukose. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea mbele, mstari wa pili anasemaje? Anasema mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema hamuombi. Tuendelee mbele. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa nini? Pale pale tunarudi tamaa zenu wenyewe. Huu ndio unaweza ukawa unaomba umefunga siku 21. Nilisema na sikumaanisha vibaya kusema kwamba Nigeria kuna namna wanaomba, ni mtindo wao. Lakini siku hizi imekuwa ni kama style, kwa sababu watu wanaona Nigeria wanavyoomba, wanavyotingisha kichwa, wanavyofanya hivyo, wanashika kiuno, kila mtu anafanya. Lakini lengo sio sauti unayoitoa, sio unavyotingisha kichwa, sio utakapopiga ukuta, sio utakavyoinua sauti mpaka ikatike. Lengo ni kujua mlinganyo kwenye maombi. Maana neno la Mungu linasema, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa nini? Kwa moyo wenu wote. Sehemu nyingine anasema kabla hamjaita nitaitika. Kwa maana yake Mungu sio anayetamani sana tupige baba. Mungu hayuko hapo. Mungu anasema kabla hamjaniita nitaitika. Kama tukikaa kwenye ule mlinganyo, atafanya nini? Ataitika. Sasa tujakaa kwenye mlinganyo wa kiungu. Kwa hiyo tunajikuta tunaendelea kukosea. Na nikaonyesha kwenye kitabu cha Wagalatia, tusifungue tu, andika kama ulikuwa upo. Wagalatia 5:17 mpaka 26, nikaonyesha mwili na tamaa zake. Na tukaona kwamba Biblia inasema kwamba mwili unatamani mambo yake mwenyewe. Mwili hautakaa utamani mambo ya kimungu. Tumeona vinaelezewa pale, utamani ukishindana na roho. Alafu anaeleza hizo tabia ni nini, anakuja anaanza kuzisema. Uzinzi, anasema. Na nikasema aliposema uzinzi alikuwa anaelewa anasema nini? Maana tamaa, mwenye mamlaka, strong man. Ukimwona mtu ana tamaa ambayo haielezeki, roho inayotenda kazi ndani yake sio tu roho ya tamaa. Bwana Yesu asifiwe. There is a strong man anaitwa lust, a strong man of lust. Huyo mbona mtu anateseka na zinaa, anateseka, anakunywa, ana vitu vidogo vidogo vile dhambi ndogo ndogo zinamsumbua.
Hapo ni spirit of lust. Roho ya kuipiga ni roho ya nini? Kwa Kiswahili tunasema nadhani ni tamaa, si ndio? Roho ya tamaa ndio the strong one hapo. Ni wa kushughulikia hiyo roho. Tamaa inakufanya ufanye vitu vyovyote, hauriziki na ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Tukaona humu ndani kuna ufisadi. Nikamwambia ufisadi ni nini? Nikamwambia ufisadi ni kunia mambo makubwa kuliko uwezo wako. Unataka kuishi kwenye nyumba ya 500,000 lakini mshahara ni 200,000 au 300,000. Unataka kuwa na mwanamke ambaye matunzo yake ni gharama na unang'ang'ania huyu ni mke wangu. Kwa hiyo inabidi mpaka uibe, ukope vikoba ili uweze kutunza mahusiano. Kwa sababu umenia mambo makubwa kuliko unavyoweza, unaanza kuingia kwenye kitu cha nini? Cha kuiba. Lakini ufisadi ni kutaka huna maisha, huna parking ya gari, lakini unalazimisha ununue gari kubwa. Kesho unaanza kusumbua majirani, naomba nipaki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Una nyumba ndogo, umenunua TV kubwa kupitiliza uwezo wa nyumba. Ufisadi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ufisadi huo. Msifikirie mbali ufisadi kwenda kuiba mali za serikali. Yaani inaanzia hapo, alafu sasa kwa sababu maisha huwezi kumudu maisha, unajikuta sasa unaanza kuingia kwenye ulafi wa kutamani kila kinachopita mbele ya macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema kwamba ukitaka kushinda eneo hilo lazima ukubali kuongozwa na nani? Na Roho. Nikasema dhambi inashindwa kwa sheria ya Roho. Dhambi ni sheria, inaitwa sheria ya mauti na dhambi. Hiyo sheria inatenda kazi kwenye mwili. Si ndio tukusoma maandiko jamani? Sitaki kurudia somo zima, lakini nawapitisha wale ambao hawakuwepo, si ndio? Anasema hiyo sheria inatenda kazi katika nini? Katika miili yetu. Kwa hiyo sheria, ukiwa kwenye mtu wa mwili tu, lazima hiyo sheria itapata nguvu kwako. Utazini, utaiba, utatenda dhambi zote, chafu, uchafu wote utafanya duniani. Lakini ukikaa katika sheria ya Roho, maana waongozao na Roho ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ongozwa na Roho ili uweze kushinda sheria ya dhambi na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema kufunga ni kipindi cha kustarve the body, kipindi cha kunyima mahitaji muhimu kwa mwili ili roho ishibe. Watu wengi wanazira kula, hawafungi. Anaahirisha kula, anabadilisha majira ya kula na kupunguza vipindi vya kula. Kwa sababu ili itwe mfungo, lazima ule muda uliokuwa unaulisha mwili wako uugeuze kwa muda wa kuulisha roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukifeli hapo, mfungo tuliofanya unakosa umaana wake. Haleluya. Haleluya. Nikasema tena, mwili hautakaa ukuvute kufanya mambo ya kinini? Ya kiungu hata siku moja. Na nikasema kama unaweza kucontrol tumbo lako, kucontrol mdomo, unaweza kucontrol appetite yako. Tukamwangalia Esau. Biblia inasema msio wazinzi kama Esau, msio waasherati kama Esau, ambaye aliuza uzaliwa wake wa kwanza kwa mlo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja eh? Waibrania inasema, Waibrania 12:16 inasema tusiwe kama Esau. 12:16 inasema tusiwe kama Esau ambaye aliuza uzaliwa wake wa kwanza kwa chakula cha siku. Nikawaambia kwamba ikifika mahali uko radhi kumkosea Mungu kwa sababu ya kupata kitu, wewe umeshakuwa mwasherati. Maana hatujawahi kumuona Esau akifanya uasherati. Esau alichokifanya ni alioa mke ambaye hakuwa wa kabila ambalo baba yake alitamani. Lakini Esau hakuwa mwasherati. Yaani kwa kitendo cha nje hatukuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inamuita mwasherati kwa sababu ile ujasiri wa kwamba uko radhi kumkosa Mungu na kukosa kitu ambacho Mungu amekupa cha thamani kwa ajili ya furaha ya dakika moja, furaha ya dakika 5, hiyo ni ishara ya uasherati. Na nilisema uasherati unaanzia moyoni na kwenye kichwa kabla hujawa physical. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanapambana na hivi vitu vikiwa tayari mwilini. Kikishafika mwilini kimeshakuwa ni mimba inazaliwa. Muulize mwanamke yote, kishafika wakati wa kuzaa, hauwezi kuzuia mtoto, huwezi bana miguu kazuia mtoto asitoke. Yaani ukubali ukatae, Maumivu na vitu vinavyoendelea kwenye tumbo la uzazi zinasema mtoto anatoka. Ukizuia unachanika, lakini mtoto lazima atoke. Kwa hiyo dhambi ikishafika hatua inaanza kuja kwenye ishara za kimwili, kuizuia ni ngumu. Tunaanza kuizuia wapi? Rohoni. Tunasababisha iwe premature death ya dhambi. Mimba imeshatokea lakini unaiua kabla haijawa nini? Haijazaliwa kufika miezi 9 kuwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna viishara vidogo kama hivi. Hauridhiki na kitu. Ukipewa kitu unatamani zaidi. Hauwezi kuridhika na vitu vidogo. Hauwezi kuridhika na hali ya maisha yako. Sijasema ubweteke. Kuna tofauti kati ya kubweteka na kuridhika. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema turidhike au tubweteke. Lakini Paulo alisema ni utaua, si ndio? Kuridhika na nini? Na utaua, yatosha. Yaani sasa hivi nina hali hii, ninamwamini Mungu kwenda hatua fulani, lakini hainisumbui kwa sababu niko hatua hii. Leo natembea na miguu, lakini hainisumbui kwamba natembea na miguu. Unajua ni kipindi cha mpito, kuna mahali ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaona huwezi kuwa comfortable, nilitoa mfano na nilikuwa naongea na mama mchungaji siku moja, nikawa naongea na Abra wakati tunakuja kanisani siku moja, nikamwambia hivi, kuna wadada ambao unawajua na nimekutana nao mara kadhaa na nimepokea shuhuda zao. Anakutana na mtu wake, boyfriend sijui nani huko, rafiki yake wa kiume, yupo radhi ashushiwe MTBC pale Kiboroni kwa Alphonse, lakini anaishi Mbwaruki ili aonekane yeye ni mtu wa mjini, lakini anapokaa Madongo kuinama. Haridhiki na hali yake, hakubali alivyo, yuko tayari akope nguo kwa jirani kutoka uti. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wanaume wako hapo wako tayari kuomba gari ya mwenzake na mafuta ili tu aende kumtoa mtu auti. Hakubali kwenda na miguu, haonekane tu kwamba ni mtu anaendelea anaenda. Ukishaona hiyo hali inakusumbua, tayari kuna hiyo roho, anza kushughulika nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya maisha baba ametufundisha kitu kimoja, anasema ukiishi kwenye barabara ya maono yako, kila unachokihitaji utakutana nacho njiani. Ni swala la wakati. Ikifika mahali wito wako unahitaji mke, utampata. Hutasaga maombi sana, kwa sababu uko kwenye njia ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inafika mahali wito wako unahitaji gari, gari litakuja. Bwana Yesu asifiwe. Inafika wakati unatakiwa uvae suti za gharama fulani, hutahangaika kwenda kutafuta mtu wa kukushonea maalum, yaani zinatokea zenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11 inasemaje? Inasema hivi, Mungu hufanya vitu vyote kuwa vizuri kwa majira yake. Hufanya vitu vyote kuwa vizuri. Kila kitu amekifanya kuwa kizuri kwa wakati wake. Tena ameweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Kila kitu Bwana amekifanya kizuri kwa majira yake. Nilikuwa nawachekesha vijana fulani, nilikuwa naongea nao nikamwambia, mtoto leo wa miaka 3 mpaka miaka 9, hapo katikati akashika mimba, kila mtu atashika kichwa wapi? Shika kichwa. Huyu mtoto atazaje? Ni baraka alichokibeba, si ndio? Mimba ni baraka, ni mtoto, si ndio? Lakini miaka alionayo ni kati ya yeye azae kwa neema ya Mungu au afe na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ameachilia kitu kinaitwa majira ili vitu vipendeze. Hakuna mwanaume aling'ang'ana kwenye kioo akiomba ndevu baba zitoke, ndevu baba zitoke, sauti iwe nzito, nipe sauti nzito. Ulipokaa kwenye majira ukasubiria, ilipofika majira ya sauti nzito, sauti nzito ikatoka. Wewe kama majira ndevu kutoka, ndevu ikatoka. Wanawake ambao wako hapa wanajua, wamekaa wakiangalia wenzao wanabadilika, wanakuwa wadada, vitu fulani vinaanza kutokea. Hakukaa kaanza, baba naomba na mimi vianze kutokea Bwana. Ilipofika majira vikaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukishaanza kuona unataka kukimbiza majira kabla ya wakati, hiyo ni ishara ya uasherati, ni ishara ya roho ya tamaa ambayo imepitiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kaa ukimwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutaendelea leo, nitataka kuzungumza mlinganyo wa kimaombi, namna ya kukaa katika hali ya maombi itakao kusababisha upate majibu au uweze kuwa katika njia sahihi wakati unapoomba. Ni eneo la matamko ya kiungu. Matamko ya kiungu. Sijui kwa nyinyi, mimi kanisa ambalo kabla sija MTBC na kulelewa MTBC, kanisa ambalo nimelelewa kuanzia utoto mpaka naingia form 6, naingia chuo cha ushirika, Ni kanisa ambalo tumefundishwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Na mchungaji ambaye alikuwa huyo bishop alikuwa anatufundisha, alitufundisha eneo la imani na ni eneo lake la nguvu. Imani. Ilikuwa asilogwe mtu akasema kwamba ninaona hali yako imebadilika. Huhitaji kumwambia mtu amina. Yaani kanisa linaelewa kwamba matamko haya ni uumbaji kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Matamko ya kiungu. Ndio maana mimi nikimwona mtu unamwambia aje kwenye maombi na atamke matamko ya kimungu, alafu unamuona amekaa, amezorota, anaomba kama analazimishwa, na najua hajui anachokifanya. Najua hajui anachokifanya. Tu mmoja kwenye Biblia akasema, Bwana, yamkini leo ukinibariki mimi na kunirudisha mahali hapa uliponitoa, ninaahidi nitakutolea sehemu ya 10 ya vile nilivyo navyo. Nani huyo? Yakobo. Aling'ang'ana kujua ni nini ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Hakumwacha malaika. Habari, nimekutana na wewe, nimepitia tabu sana, nimeenda kwa mkwe huko, nimepewa mke ambaye sio sahihi, nimepewa mke ambaye simpendi, nimeondoka kule nikiwa na nia ya kuoa mke mmoja, nimejikuta nimeondoka na wake wawili. Ujira wangu umechezewa, umebadilishwa mara 10. So ukiongezeka, ukipunguzwa. Hapana. Haya maisha ya kung'ang'ana hivi siyataki tena. Nibariki. Sikuachi mpaka utakaponibariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiende kuomba matakwa yako. Matamko ya kimungu, ndio nasema lolote utakaloliomba kwa jina langu, niliwaeleza tena wiki iliyopita. Sio kwa kusema ninapokea kwa jina la Yesu. Natamka sio kutaja jina la Yesu, ni kuyaomba mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Unatamka matamko ya kimungu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoenda kwenye maombi, tunatafuta neno la kimungu litakalohuishwa ndani yetu. Hilo neno tunalitamka kwenye hayo maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unachotaka ni neno moja la Mungu ambalo hilo utaliachilia kwenye ulimwengu wa roho, litaachilia nini? Matokeo. Sababu anasema neno langu halitaenda bure, litatimiza kila nililoliagiza litende. Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kuja duniani, ikainyeshea nchi na haiachi nchi ilivyo, vivyo hivyo neno langu litokalo kinywani mwangu halitaanguka bure, litatimiza kila niliagizalo kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matamko ya kiungu. Unapoingia kwenye maombi ni lazima ujifunze kuachilia matamko ya kiungu. Maneno hayabadilishi kitu, ila neno linabadilisha kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema neno langu ni kama moto, ni kama nyundo ivunjayo, ni kama moto ulao. Neno la Mungu ni kama upanga uwakao kuili, ukatao kuili. Bwana Yesu asifiwe. Katika zile silaha tulizopewa kwenye Efeso za kujivika, jivike silaha za Mungu, hakuna silaha ambao tulipewa zaidi ya upanga ambao neno la Mungu. Vingine vyote ni vifaa vya kujilinda, sio vya kurudisha, vya kupigana navyo, ni vya kukulinda. Funika chepeo, si ndio? Vaa kofia, si ndio? Hivyo vyote ni kujilinda, lakini ikifika kwenye upanga, na utwaeni upanga, maana hiyo ndio silaha ambayo tumepewa kwenye ulimwengu wa roho. Hatupigani kwa kitu kingine bali maandiko tunayoyaachilia. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuachilia matamko ya kimungu. Jifunze kutamka. Jifunze kujiita kile ambacho Mungu anasema wewe ndio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ulimwenguni huko wamejua, wanasema the power of nini? Kuna majina, kuna kitu, kuna namna wanaita Labda mama mchungaji atanikumbusha kwa Kiingereza. Mtu anaamka asubuhi, anakaa kwenye kioo, anaanza kufanya nini? Kujiambia maneno. Anaanza kujiambia maneno, I'm smart, I am beautiful, I'm looking great, I am a winner, I'm a conqueror. Sijui anahitaji kufanya nini asubuhi. Nini? Words of affirmation. Mtu anasema kwenye kioo, anasema words of affirmation. Anajitamkia vile anavyotaka awe, hata kama hayuko hivyo. Na ile tu ni ya kidunia na inaleta matokeo. Je, sio zaidi tukitamka neno la Mungu juu ya maisha yetu? Anasema mdhaifu na aseme ana nguvu. Hiyo ni unaona sio maombi. Hao ndio maombi. Yaani najiona kabisa mimi ni mlevi, yaani ni mlevi. Anasema kwa jina la Yesu mimi sio mlevi, ninalewa na ninajazwa na Roho. Sitalewa kwa mvinyo tena. Mimi sio mlevi. Na wakati unajijua kabisa ni mlevi. Kwa hiyo unajiita kile ambacho wewe sicho mpaka kinatokea. Matamko ya kimungu kwenye ulimwengu wa roho. Mdhaifu aseme ana nguvu. Asiyeweza aseme anaweza. Aliyefungwa aseme niko huru. You change, unabadilisha maisha yako kwa matamko yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni lazima ujazwe na neno la Mungu. Lazima uwe mtu umejaa neno la Mungu ili uweze kubadilisha hali na mazingira ambayo uko nayo. Ili unaposimama kwenye maombi unaanza kuachilia matamko. Mimi naziita risasi, naita hizo kama baruti, naita hizo sijui nisemaje, niseme kama ni mabomu kwenye ulimwengu wa roho. Unayaachilia, unayaachilia. Kuna silaha nyingine kama mnajua, nyingine unapiga kawaida moja moja, kuna nyingine unaiwasha, unapiga lock hapo, unaachilia, inakuwa automatic mode, unaachilia kwenye ulimwengu wa roho. Matamko haujafanania hicho, lakini unatamka mpaka inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kashatuambia Mungu kwamba, na Yesu amesema mdhaifu na aseme ana nguvu, maskini aseme ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya matamko ya kimungu wakati wa maombi. Watu wengi akiingia, Baba nakushukuru, ninaomba Bwana unibariki, naomba Bwana ufanye hichi, naomba Bwana. Kuna saa hauombi, unaanza kuachilia matamko. Anasema hivi, kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa 19, mstari wa 9 kama sijakosea. Ufunuo Yohana sura ya 5, yani kuonyesha andiko hapo. Mstari wa 9. Yeah. Anasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa. Yesu huyo alichinjwa, akamnunulia Mungu kwa damu yake watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Hakuna kabila limeachwa, hakuna lugha imeachwa, hakuna jamaa imeachwa, hakuna taifa lililoachwa. Wote amewanunua. Amewanunua ili wawe nini? Mstari wa 10. Anasema ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wamiliki juu ya nini? Biblia ya Kiingereza inasema nao wamiliki duniani kwa niaba yako. Maana yake Mungu ametufanya kuwa kuhani. Kuhani ni mtu anayefanya nini? Anaachilia matamko ya kimungu kwenye eneo. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ina vurugu, unaingia naamka zako usiku, kama Mungu amekupa neema, unasema sikia shetani, hii nyumba si mali yako. Aliyekaa kwenye kiti cha enzi cha nyumba hii ni Yesu Kristo, mfalme wa amani. Na kuanzia leo anaachilia amani kuelekea nyumba hii kama mito ya maji. Hakutakuwa na magomvi kwenye hii nyumba. Hakutakuwa na magomvi kwenye hii nyumba. Na kwa sababu yeye ni mfalme, na anasema ameshika moyo wa mfalme kwenye mikono yake, akiuendesha kama mito ya maji. Hata kama mume wangu anajiona hataki kuja ibadani, hataki kumpenda Mungu, hayuko busy na maisha yake, lakini atageuzwa kwa sababu wewe ndio umemtengeneza. Kila pando lisilo la Mungu ndani ya mume wangu, ndani ya mke wangu, ndani ya watoto wangu, ninaling'oa kwa jina la Yesu. Hapo haufungi macho. Sijui wangapi wameshai kuangalia movie moja inaitwa War Room. Yule mama alikasirika akachukua fagio akasema sasa leo, yani alishindwa kabisa, akasema leo nafagia kila pepo ndani ya hii nyumba, nafagilia nje. Alikuwa hapa, alianza devil, this is not your house. Alianzia hapo. Kuna saa unasimama hulii tena, unaanza kuachilia matamko, simba ananguruma. Matamko ya kimungu kuleta badiliko kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa sababu yeye anasema, nasi tuna ujasiri wa kufanya nini? Wa kusema. Ili mradi Mungu ameshakiandika, ni ukweli na hakika, na mimi nina uwezo wa kukisema kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nguvu ya matamko ya kiungu. Unatamka pale ambako hauoni dalili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi nilikuwa napitia changamoto, nataka kuoa na mambo hayaeleweki. Nikasema Bwana, harusi ndo tunaiandaa. Nikapaka suti, rangi, kila kitu. Rangi ya ukumbi. Mke wangu hakuwahi kuteseka kusema sisi tunatafuta rangi. Nimemletea rangi hizi hapa, chagua. Kila kitu ninacho. Sema naoa itakuwa 1, 2, 3, 4 na natamka. Sema nitamvalisha pete, maneno nitakayosema ni haya. Hamna dalili. Nikija hapa na nimetoka Dodoma, watu wananiambia, "Pastor, sasa lini?" Nawaambia mwakani. Lakini mwakani ukifika inashindikana. Na nikija tena wananiambia mwakani. Yaani naendelea kutamka. Sijawahi kusema naona kama dalili. Sijawahi. Mwakani majira kama haya. Mwakani majira kama, mpaka mwakani majira kama haya yakatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 9 ya mahusiano. Nimeanza kutaka kumuoa nikiwa na mahusiano naye miaka 3. Kwa hiyo miaka 9 piga miaka 6 yote naenda changamoto, naenda changamoto, narudishwa, nienda changamoto. Wazazi wao wanasema hichi, wazazi wao wanasema hichi. Hawa wakikubali, hawa wanakataa. Hawa wakikubali, hawa wanakataa. Tumecheleweshwa. Yaani ninachoendelea kusema kwenye maombi ni kwamba Bwana, ninajua hakuna atakayemkosa mwenzake. Neno lako linasema kwenye Isaya 61, kasoma katika kitabu, hakuna atakayemkosa mwenzake. Sitamkosa mwenzangu. Lazima itatokea. Sijui utafanyaje, sina hela, sina bajeti, sijui itakuwaje, lakini mimi ninachojua ni kwamba itaweze na ikawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye haki ataishi na nini? Hey. Imani. Mtu uamini kwa moyo na hata kwa kinywa ukiri na kupokea wokovu. Inaanzia moyoni, lazima uamini. Alafu unachokiamini utakisema tu. Unasema imani bila matendo imekufa. Matendo ya kwanza ni kutamka. Wamkumbushao Bwana hawatakuwa na kimya mpaka wameifanya Yerusalemu kuwa mji wa kupendeza. Kwa maana yake sitanyamaza mpaka nimeona kile ninachokitaka kimekuwa. Matamko ya kiungu kwenye ulimwengu wa roho. Unaingia, acha kulala, acha kulalamika, acha kulia. Anza kusimama katika nafasi yako ya kuhani. Anza kuachilia mabomu kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana lazima watu tuombe, lazima tuachilie hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja alifundisha hichi kitu akasema, nikikwambia sasa hivi hesabu kuanzia 1 kwa kichwani mwako mpaka 10, si ndio? 1 mpaka 10, ukahesabu 1 mpaka 10, si ndio? Akati unasoma unahesabu katikati, nikasema, nikakuita jina nikakwambia una miaka mingapi? Kile kitendo cha wewe kunijibu umeacha kuhesabu. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu yako ipo kwenye kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu yako ipo kwenye kufanya nini? Kutamka. Kuna vitu ndani ya vichwa vyetu vitaendelea kutusumbua mpaka tufike mahali tumeamua kutamka. Kelele kwenye akili zetu hazitakaa zinyamaze mpaka tumeamua kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Hizo sauti zinazokuonyesha you are a failure hazitanyamaza mpaka wewe umeamua kufanya nini? Kusimama mahali palipobomoka na kutamka kwa ajili ya hicho kitu ambacho kinaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maombi ni muhimu. Hatuombi kwa sababu tuna shida. Tunaomba kwa sababu tunaachilia uumbaji kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Haleluya. Haleluya. Na neno la Mungu linatuambia sababu nyingine na namna nyingine ambayo nitakuwa ujue. Waraka wa kwanza Petro sura ya 5 mstari wa 8. Waraka wa kwanza Petro sura ya 5 mstari wa 8. Anasema be well balanced, temperate, sober of the mind. Be vigilant and conscious at all times, for the enemy of yours, the devil, roams around like a lion, roaring in fierce hunger, seeking someone to seize upon and devour. Anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Biblia ya Kiingereza inasema be well balanced. Uwe katika mlinganyo.
Balanced. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo anasema tuwe temperate na sober of mind. Akili zetu ziwe katika umakini. Anasema be vigilant, conscious at all times for the enemy of yours. Anasema muwe makini, msilale, msifunge jicho, macho yenu yawe yanatazama, kwa sababu adui yenu anawamendea. Kwa nini tunaomba? Tunaomba ili tuwe mahali petu pa ulinzi. Tusimame mahali petu pa juu. Tusimame juu ya mnara na kuyaona mambo yajayo. Kabla ni marufuku kwa shetani kukusurprise kama Mkristo. Ni marufuku. Ni marufuku jambo linatokea na haujui. Ni marufuku kwa Mkristo. Manake hujasimama katika eneo la nini? The doorpost, eneo la juu la kutazama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habakuki anasemaje? Anasema nami nitasimama mahali pa juu, in the tower, and see how you will answer me. Na mimi nitaanza kuangalia kutokea hapo na kuona ataniambia nini kwa habari ya yale ambayo naugua. Maana kwenye maombi unatakiwa usimame unasimama kwenye mahali pa kuwa vigilant. Unasimama kwenye mahali pa kuwa mwangalizi. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Mathayo? Anasema walipolala watu usiku ndipo adui alipopanda nini? Magugu. Hakumaanisha tusilale. Alikuwa anamaanisha walipoacha kukaa katika eneo la kuomba, walipoacha kuwa waangalifu, adui alipata nafasi ya kuweka uovu. Na hata wale watu walipokuwa wanaongea, anakuja kuwaambia magugu haya aliyepanda ni muovu. Walikuja kuyaona yameshastawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunaomba? Kwa sababu kuna vitu ndani yetu ambavyo bado Kristo anatakiwa vishughulikie. Hatuombi tu kwa sababu tunataka hela. Hatuombi tu kwa sababu maisha ni magumu. Tunaomba kwa sababu kuna vitu Kristo anatakiwa avishughulikie ndani yetu ili tuendelee kufanana na yeye. Na tukijua adui anatafuta na yeye nafasi ya kuingiza mbegu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo nimejifunza mimi kwenye maisha yangu. Nikipunguza maombi na nikipunguza neno, naanza kuviona. Najua huyu kwa sababu nimeacha kuwa kwenye eneo langu la ulinzi. Nawaambiaje? Mimi na mtumishi wote duniani ninayemjua ambaye ni powerful kuliko yote, anaweza kuanguka kama mmoja wa wanadamu kama hatakuwa vigilant, kama hatakuwa anakaa kwenye eneo la kuomba, kama hatakuwa katika eneo la kumtazama Kristo, anaanguka. Kama sio kwa sababu yeye ni mzinzi, ni muovu, ni mchawi, ni chochote kile ambacho unaweza kusema, ni kwa sababu shetani anamwinda usiku na nini? Usiku na mchana. Halali. Nilikuwa nasema asubuhi, katika adui ambaye hakwami na hachoki ni shetani. Hata alipomjaribu Yesu na Yesu akamshinda, akasema akamwacha kwa kitambo kidogo. Luka 4 mstari wa 4 na kuendelea. Anasema baada ya kumjaribu na shetani akaondoka, malaika akaja kumhudumia, lakini shetani akamwacha kwa muda kidogo, kwa kitambo kidogo. Akaja akatokea tena baadaye akamwambia, Bwana we ufi. Kupitia Petro akamwambia, pita nyuma yangu shetani. Akiwa msalabani anamwambia, kama wewe ni Mungu na umeokoa wengi, kwa nini usijiokoe mwenyewe msalabani? Hata kwenye umauti bado anamjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Hakati tamaa. Hujai kuona watu ambao wako kwenye mahusiano wanafika wamevalishana pete bado siku moja. Yaani kesho harusi, ule usiku mambo yanawaka moto. Na wasipokuwa makini wanaweza wakazini. Yaani shetani hariziki kwamba umeshinda. Anasema hata dakika moja tu. Hakati tamaa. Umeoa, anasema asante Yesu. Shinda majaribu. Anasema hujajua. Huko huko ndo nakutafuta. Umeolewa, anasema mimi nimeacha tabu za dunia. Ndio unashangaa umo umo natafuta. Bwana Yesu asifiwe. So we have to be vigilant. Lazima tuwe watu ambao tumekaa katika ulinzi, eneo la ulinzi. Na tunasomaje kwenye eneo la ulinzi? Kwa kuomba.
Kwa kuomba. Kuna mambo kadhaa ambayo kwenye maisha yangu Mungu amenionyesha kabla yatokea. Kuna watu kwenye maisha yangu ambao wamekuja kwa plani nyingine kabisa ambao Mungu ananiambia kuna fulani atakuja. Nikiwa niko chuo, mke wangu alikuwa ananiombea Arusha, akaniambia kuna binti mmoja yuko hivi na hivi na hivi na hivi, kuwa naye makini. Hajawahi kumuona, hajui hata ni nani. Alafu mimi namjua vizuri, nikamwambia wewe huyo namjua kabisa. Nikamwambia na jina lake ni fulani. Akaniambia kuwa naye makini sana. Lengo ambalo yuko nalo na wewe ni bovu. Na kweli haikupita miezi miwili mitatu nikaona kila alichokuwa ananiambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mkristo hutakiwi surprise imekukuta eti surprise. Lazima Mungu uwe kwenye eneo la ulinzi kiasi kwamba Mungu anaweza kukuambia kwamba wiki ijayo hivi na hivi na hivi na hivi, jiandae au ombea hichi kikatae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndo namna unavyo approach maombi. Usi approach maombi tu kwa sababu unataka mahitaji. Sababu Biblia inasema kabla hamjaomba mimi nayajua mahitaji yenu. Sio unasema hivyo, Mungu anasema hivyo. Kabla hamjaomba mimi Mungu nayajua mahitaji yenu. Kwa maana yake swala la mahitaji, sisi tukikaa vizuri na Mungu na akajua hatumtafuti Mungu kama nini? Kama tunamlubuni kama mwanamke. Unajua kuna watu wanaishi na Mungu kama mwanamke, wanamtongoza Mungu. Kwa hiyo anajua ada imefika sasa ya watoto, sina ada. Nitachukua siku 21 za kumtongoza Mungu. Umeelewa eh? Sili nafunga kavu nikiomba Mungu ada. Kwa maombi yake yote ni kuomba ada. Hatafuti uso wa Mungu, hamuhitaji Mungu, yeye anahitaji nini? Ada. Na akimaliza pale anakasirika kwa sababu mlengo wa kuingia kwenye maombi ni kumtongoza Mungu apate ada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe nikikwambia leo, kila nikija kwako najipretend siku 10 mfululizo niko, jamani umependeza. Umependeza, umevaa vizuri. Unanukia vizuri. Siku 10, alafu mwisho wa siku 10 ni ada. Ya kwanza unaweza ukanipa, lakini ya pili tena unaanza kukaa kwanza, ngoja tumuone huyo. Unataka nini? Kuna watu Mungu amekaa na sisi hivyo. Akisikia baba, anajua hey, wewe ni mtakatifu. Na unaanza vizuri kabisa, wewe ni mtakatifu. Mungu mwenyezi, una miliki yote. Asante kwa wema wako, lakini baba ada. Lakini baba friji. Lakini baba ndoa. Lakini baba mme. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema mwanangu utakuwa lini? Anakuacha tu kama ana. Ifike mahali uamue kwamba sasa ninachokiomba ni kwa ajili ya makusudi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua una adui wa namna hiyo, utaomba. Ambaye hachoki. Ambaye yeye hajali una reputation, una jina zuri kiasi gani, yeye hajali. Hajali umefanya huduma miaka mingapi, yeye hajali. Hajali unaaminika kiasi gani, hajali. Hajali ameshakuletea wanawake wangapi na ukashinda, hajali. Yeye hajali. Anaendelea paka akuangushe, paka akupate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya adui huyo ni muhimu kuomba, uwe macho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 26 mstari wa 41 inasemaje? Mathayo 26 mstari wa 41. Sema kesheni muombe, msije mkaingia wapi? Majaribuni. Roho i lakini mwili. Kwa hiyo alikuwa anasema ukimwona mtu roho iko radhi lakini anaendelea kutenda dhambi, huyu mtu ni kwa sababu afanya nini? Afanya nini? Akeshi. Tuanze na kitu cha kwanza, tusiruke. Kesheni mkiomba. Akisema kesheni maana yake sio kuomba tu, kuomba mkiwa mko macho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mmoja alisema ukiwa unaomba maombi ya ndoa, unaomba umefunga jicho moja, jicho jingine linafanya nini? Naangalia. Kesheni mkiomba, msije mkaingia. Manake mtu yoyote awe ni mtu mwenye jina kiasi gani, mwenye heshima kiasi gani, awe ametembea na mafuta ya upako yanatiririka kwenye maisha yake, kama hata kesha na kuomba hatodumu katika. Maana kukesha ni kwamba udumu katika hali ya kuomba.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ataingia majaribuni. Ataingia, yani majaribu yatammeza. Kwa sababu majaribu ni mtaji wa kufanya nini? Wa kuongeza imani. Sasa yeye ikija hiyo, badala iwe mtaji, inakuwa ni kimezo kilichommeza na imani yake imeenda. Kwa sababu afanya nini? Akeshi na kuomba. Nimefika kipindi nimejifunza hata kuruhusu roho yangu iombe. Kwa siruhusu kabla sijalala. Kulala nimetazama movie alafu sijaweka kitu kabla ya kulala. Kama sitaweza kuweka kitu, lazima niombe na kuweka nyimbo za kuabudu zikiwa zinaendelea wakati nalala. Kwa hiyo ninasinzia nikiwa niko naomba, ili ninapoingia kwenye usingizi roho yangu iko kwenye nini? Maombi. Yaani hata kama nimelala roho yangu inafanya nini? Inaomba. Sababu roho hailali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kuwa vigilant, kuhakikisha dakika ya mwisho kabla hujalala, dakika ya kwanza kabla hujaamka kitandani, ni kitu gani kimeanza na wewe, ili kuhakikisha kwamba kuna huo ulinzi, umekesha ili usiingie majaribuni. Sasa watu wengi hapa wanaanguka kwenye majaribu kwa sababu hawaombi, na wakiomba na wale tunaambia wanaomba kwa ajili ya tamaa zao wenyewe. Nani ameomba katika maombi ya siku 40 kwamba Mungu nisaidie mwaka unapoanza niweze kubeba utukufu wako popote ninapoenda, na yote atakayekutana na mimi avutwe kwako? Nani ameomba? Naona mmoja kule. Umeona? Kila mtu ameombea mahitaji yake. Lakini wewe upo hapa kwa sababu wewe Mungu ana jambo na wewe duniani. Lengo ni kwamba wewe uwe utukufu wa Mungu katika dunia hii. Alafu unashangaa, naombaga sana, lakini mbona naanguka kwenye dhambi? Kwa sababu unaomba mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anza kusoma kwenye eneo hilo la kukesha na kuomba. Anza kujiombea wewe. Anza kuiombea nafsi yako. Daudi anafika mahali anaombea moyo wake na nafsi yake kwamba kwa nini kuinama ndani yangu? Anaiongelesha nafsi yake. Kwa nini kuinama? Kwa nini kunyamaa ndani yangu? Moyo wangu. Anausemesha, anaongea na Daudi halisi, haongei na mwili, anaanza kuongea na roho na nafsi yake. Anambia kwa nini kunyamaa? Kwa nini kuinama ndani yangu? Unamwamini Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Angalia Daudi kwenye Zaburi anavyoongea. Haleluya. Kwa tumeona hapo ni muhimu. Ni muhimu sana kuomba. Ndio tusiingie kwenye nini? Na Mungu akiwa anaongelea hii hali ya kuzuia kuingia kwenye majaribu, anasema hamwezi kuomba hata japo lisaa. Lisaa. Kwa hiyo unataka kuanza kudeal na majaribu, lazima uombe ipatapo lisaa. Ndio kiwango cha chini sana cha kuomba kama unataka kuepuka majaribu. Japo na kwa wengine kwa sababu ya nguvu ya Mungu ambayo unatembea nayo na uwezo wa kimungu ambao uko ndani yako na kipawa, na kwamba kuna watu wengi wanakutegemea wewe uwatoe, inabidi uombe hata masaa matatu, kwa sababu vita yako haiji nyepesi. Na kadri shetani anapokuja mara ya kwanza, anaona kwamba nimekuja na nguvu hii na amenishinda, anapoenda anajipanga na majeshi makubwa zaidi. When wewe umerelax, yeye anaongeza majeshi. Kwa ni muhimu kuongeza na kutanua mapafu yako, kuongeza muda wa kuomba ili ushinde majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu alikumpata mtu isipokuwa iliyo kawaida nini ya wanadamu, lakini katika kila jaribu Bwana atafanya mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie hiyo ni Wakorinto wa kwanza 10:13. Korinto wa kwanza 10:13. Bwana anafanyaje mlango wa kutokea? Unapoomba Bwana anafungua geti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Haujafungua Wakorinto wa kwanza 10:13. Inasema Biblia ya Kiingereza, no test or temptation that comes your way is beyond the cause of what others have had to face. All you need to remember is that God will never let you down.
He will never let you be punished past your limit. He will never let you be pushed past your limit. He will always be there to help you come through it. Anasema jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hataacha mjaribiwe kupita mwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kufanya nini? Ili muweze kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anafanyaje lango? Anafanya lango kwa sababu tumeomba. Anafanya lango pale tunapoomba. Anafungua mlango wa uwepesi wa sisi kuweza kutoka. Haleluya. Haleluya. Umesikia nini siku ya leo? Umesikia nini siku ya leo? Tumeambiwa tukeshe tukiomba. Kwa sababu sisi ni Waafrika. Tumejikuta ni watu wa kuomba sana. Kwa sababu mambo mengi ya Afrika yaendi. Yaani we can't have effectiveness. Yaani mwendelezo wa kudumu hamna. Mnaweza mkakaa hivi, kitu fulani kimezingua. Mnaweza mkawa mmeanza ibada, umeme umekatika. Yaani unajua paka kuna saa unaomba Mungu atusaidie umeme usikatike. Lakini sio Marekani. Marekani wamesahau mara ya mwisho umeme kukatika. Lakini kwa sababu Afrika ya hali tunaopitia, inabidi mtu ili uweze kupata effectiveness, yani uweze kuwa na kitu chenye mwendelezo, ni muhimu sana uwe na maombi. La sivyo uwe na fedha nyingi sana ili kuyafanya mambo yaende. Na ndio maana tunaomba. Sasa wewe Afrika, upo Afrika, alafu uombi na kushangaa. Na kushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hichi ndio kitu kimesababisha kikazalisha watu wanaoomba. Sasa lakini changamoto ilikuwa ni kwamba hawajakaa katika nafasi sahihi. Walikuwa wanaomba kwa makosa. Sasa kwa ufahamu huu tutaomba kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tutaendelea wakati mwingine tukipata nafasi. Tutaendelea na hiyo point nyingine ambazo zilikuwa zimebaki hapo. Vipo vitu vingi hatuwezi kumaliza leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini natamani ujue kwamba ni muhimu wewe ukeshe na kuomba. Hatuombi na tumemaliza siku 40. Kuna watu utawaona kabisa kwenye vipindi vya kanisani. Sema tulishaomba siku 40, tunakuja kuomba nini tena? Tumemaliza, tunafunga mwaka bwana. Hapana, tunaomba kwa sababu hata sasa hivi unapomaliza 40 ndio shetani anakuja. Yesu alimaliza 40 ndio shetani anakuja anamwambia Bwana, unaweza wageuza mkate huu, ile jiwe ilikuwa mkate. Baada ya kumaliza 40. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usilegee baada ya maombi haya. Tumeamsha kitu kipya, endeleza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuendeleza siku chache, wewe endeleza. Wenzetu wametushinda wanaongezaga siku 10 na ngapi sijui. Si ndio? Wenzetu wale wanaongezaga siku 7, 10 na ngapi, wanaamuaga. Sisi hapa, hey, leo watu hey, Uhuru Day, Uhuru Day leo. Kama unaweza kuendelea endelea. Amina. Kama unaweza kuendelea kuja vile vipindi vya mchana imeshakuwa tabia, njoo, haujanyimwa. Amen. Amen. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Sema asante, umetukusanya pamoja. Tumezungumza neno lako. Bwana, tunaomba utembee na sisi kutokea hapa. Tunaomba neema yako Bwana ikatubebe katika maisha haya. Tunajua Bwana umesema kesheni mkiomba ili msije mkaingia majaribuni. Lakini Bwana ulizungumza na Petro akamwambia, shetani ametaka kupepete kama ngano, ila nimekuombea. Bwana, ninawaombea wale ambao shetani alikuwa amepanga kuwapepeta kama ngano baada ya mfungo huu, kuweza kuwayumbisha, kuweza kuwaangusha, kuweza kuwarudisha nyuma na kuweza kuwakatisha tamaa na kuona kile chote wamekifanya kilikuwa hakina maana. Jehova, leo ninawaombea. Ninaomba Bwana ukawainue. Naomba Bwana wasipepetwe kama ngano. Adui asichezee maisha yao. Adui asiwakatishe tamaa, kwa sababu wanapoingoja ahadi Bwana wasichoke, maana lazima itatokea. Bwana umesema lazima ni kwa sababu maono ni kwa ajili ya majira, nayo haitakawia, na ikikawia tuingojee. Yamkini Bwana ameomba na anategemea tu baada ya 40 hizi aone matokeo, na bado atabidi angoje ili kuiona ahadi. Mtie nguvu Bwana, mshikilie kwa mkono wako wa kuume katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana ninaomba ukakutane na kila haja za watoto wako wanapoendelea kukaa katika maombi, wanapoendelea kukaa ili kukuomba Bwana na kukesha ili wasiingie katika majaribu, watie nguvu, washikilie kwa mkono wa kuume Bwana, usiwapungukie kwa chochote katika jina kuu la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu umetusikia, na asante Bwana kwa sababu umetujibu. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba, amen. Amen. Unaweza ukamshangilia Bwana.